Uharibifu kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Weka tu sadaka yako hapo madhabahuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi bila kupoteza muda, utasimama tu kwa miguu yako hapo ulipo. Simama tu kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako vizuri kabisa. Haleluya. Maiki haiko sawa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi wana amani? Punga mkono wako namna hii tu. Punga tu mkono wako namna hii. Punga tu hivi, usiache tu. Punga tu ukiwa unaniangalia kwa makini sana. Shandara balaria koraba sokiba toliba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Inasikia leo kuna watu watapokea kila kilicho cha kwao. Haleluya. Muda wetu ni mchache, tunamalizia zoezi letu. Weka tu mikono yako juu kabisa. Weka vizuri. Weka vizuri. Weka vizuri. Mnakumbuka? Twende ujaribu. Mnanifurahisha nyewe watu. Mshamaliza ibada. Haleluya. Haleluya. Twende tena wakati vyombo vimenyamaza. Twende. 1, 2, 3. Twende. Twende tena, weka tu tena juu vizuri. Haleluya, haleluya. Weka tu mikono yako juu wakati tunamkaribisha Baba hapa. Wakati leo sitaki kutumia muda vizuri kwa sababu viko vitu zitaenda tendeka hapa sekunde chache tu. Na leo ni siku ya pekee ambaye tulingojea na Mungu anaenda gusa maisha ya watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati basi namkaribisha mzee hapa, vyombo vitaimba na utachapia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Usiogope, piga makofi kiwango cha kwamba yapite balozi, yapite mbunge, yapite kila mahali. 1, 2, 3, shangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe watu huko hawapendi muziki. Watu wanajikunguta na magita. Bwana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Leo ni msiachie vyombo hata kimoja. Shikilia hivyo hivyo. Leo ni siku nyingine njema, Mungu ametupa kibali cha kuwepo katika nyumba yake. Tunastahili kumtukuza na kumsifu yeye. Naomba upige makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Lakini pia ninaomba nitoe shukrani za dhati kwa watumishi wa Mungu ambao ni wabeba maono wa madhabahu hii ya Penuel, ambao ni Pastor John pamoja na mke wake. Naomba tupige makofi mazuri kwa ajili yao. Nishukuru uongozi wote kupitia baraza la wazee wa kanisa kwa kuniruhusu kuwepo hapa. Naomba tupige makofi mazuri kwa ajili yao. Lakini pia nitumie fursa hii kutambua uwepo wa viongozi, watumishi, idara zote. Ninatambua uwepo wenu, waimbaji, wapiga vyombo, kila mmoja mjipigie makofi. Haleluya. Baada ya kusema hayo, kila mtu inua mikono miwili juu. Juu kabisa. Huyo ndugu anainama pale chini anafanya nini? Anaumwa? Au amezama na maombi? Eh? Oh. Inua mikono juu kila mtu. Sasa roho ya Mungu waga inatii madhabahu. Sasa watu wote wanainua mikono, wewe unainama, unaomba nini? Saa ya kuomba itafika. Inuka bro, sema amina, inuka, inua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba baadaye. Inua mikono juu. Sio hivi. Tunaanza 1, 2, 3. Angalia, nilisema mshikilie vyombo mkazama. Oh. Twende 1, 2, 3. Kuna watu sijaona. Haya, twende tu mikono. Kuna watu wanachekesha kweli. Haya, inua juu twende. 1, 2, 3, twende. Yesu. Haya, twende. Na hiyo tunawashinda. Oh. Ah, inua juu mikono mara ya mwisho, twende. Yesu. ACD. ACD maana yake kata. Haleluya. Ya keyboard sisikii Joshua ina nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukae. Tukisema tucheze hapa, tutatoka hapa. Sasa hivi sijui kama simu yangu naongea uongo ati saa 11:30. Ni ukweli? Kabisa. Basi tulipokuwa ofisini tukawa tunaangalia saa ya Burundi. Tukajua sasa hivi ni saa 9. Sasa kwa sababu tumechelewa, naomba tuweze kwenda haraka haraka. Tutacheza vizuri siku ambayo tutawahi hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo hapa jana kwenye maombi na mafundisho ya jana? Inua mkono. Okay, shusha. Wangapi hawakuwepo? Inua vizuri ambao hawakuwepo. Inua vizuri. Okay. Ambao ni wageni kabisa. Mgeni kabisa, leo ni mara yako ya kwanza kuabudu hapa. Inua mkono. 1, 2, 3. Okay. Karibu sana. Mimi naitwa Pastor Kalinga. Ninatokea Arusha, lakini mtumishi wa Mungu ambaye ni mbeba maono wa madhabahu hii Ndio huyu mnamuona amevaa vizuri kuliko sisi wote hapa. Anaitwa Pastor John. Naomba tupige makofi mazuri kwa ajili yake. Yaani nyinyi mmebahatika kuwa na mchungaji handsome. Mchungaji mweupe mrefu. Kisha mkakuwa na mchungaji mwenye mwanya. Sio ni hatari. Mjipigie makofi kwa kuwa na wazazi wazuri. Hapo kikuwa hapa ukawa na sura ya kupuliza ni wewe tu, unakuwa sio wa hapa. Haleluya. Hapa tukiingia una sura ya kupuliza lazima tu, kama wazazi ni wazuri, wewe kwani unakuwa mbaya mbaya? Lazima urudi kule uso uchongeke vizuri uwe sawa. Machunusi chunusi marufuku. Sijakusema wewe mwenye chunusi. Haleluya. Mambo ya kukaa tu kama unapuliza moto marufuku. Ushawahi kupuliza moto? Nani aliwahi kupuliza moto? Ule wa kuni. Ambao uliwahi kupuliza moto ule wa kuni kabisa. Inua mkono. Ukiona mtu hajapuliza moto amezaliwa kwenye maisha ya kupikia gesi, huyo hatuwezi enda pamoja saa hii. Hatutaelewana. Wale walipuliza moto wataelewa ninachokiongea. Na ukiona huelewi, wewe fanya kama unapuliza moto alafu jiselfie. Chukua simu alafu jaribu kama unapuliza moto alafu jipige picha. Utaona baada ya hapo picha itakayotokea kwenye hiyo simu. Ndio utaelewa kama wewe ni mrembo ama tu ni sura tu ya kuungaunga. Haleluya. Tulikuwa tunaongelea kuhusu habari ya mikono, sema mikono. Na leo sasa tunaingia kwenye fainali ya kufungua mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitafundisha sana leo, nitaongea kidogo sana ili tuweze kufanya maombi. Amen. Tutasoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wake wa 27. Isaya sura yake ya 10 na mstari wake wa 27. Yule ndugu alikuwa anasoma jana ameyeyuka au amesahau kazi? Isaya sura ya 10 mstari wake wa 27. Karibu.
Isaya sura ya 10 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo.
Tena itakuwa katika siku ya leo hii. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Leo tarehe 9. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Kimeumana leo. Haleluya. Sema tena imekuwa leo. Kwa sauti.
Tena imekuwa leo.
Sema tena.
Tena imekuwa leo.
Ehe, nini leo kitatokea? Endelea.
Mzigo wake utaondoka mabegani mwake.
Mzigo wake utaondoka wapi? Ati nini? Lord, soma vizuri.
Na nira yake.
Mzigo wake?
Mzigo wake utaondoka mabegani mwako.
Mabegani mwa nani?
Mwangu.
Mwanani? Leo hii mzigo wake wa nani? Mzigo wake wa nani? Maana kuna watu wana mizigo yao lakini naishi kwenye mabega yako. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Ma kuna watu umebeba mizigo kwenye mabega yako lakini sio wako.
Amina.
Nani ananielewa? Ehe, endelea.
Na nira yake shingoni mwako.
Na kuna watu wamevishwa nira yake shingoni mwako, kumefungwa nira ambayo sio yako. Endelea.
Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ishia pale. Niko nataka niongee na wewe kidogo kuhusu habari ya mikono. Nilisema leo ni ibada ya inasema nini? Oh, niliongelea redioni. Kuna sentence jana nilisema. Itakuwa niliongea redioni. Sawa? Kitu cha kwanza, ibada ya leo inaitwa tua mizigo yao, beba baraka, nenda zako. Tua mizigo yao, beba baraka, songa mbele. Tua mizigo yao, beba baraka, nenda kafanikiwe. Amina zenu zina mapepo.
Kama unasema amen, nasema vizuri. Kama hutaki usiseme. Haleluya. Nasema hivi, leo inaitwa tua mizigo, tua mizigo yao, beba baraka, nenda kafanikiwe. Tua mizigo yao, beba baraka, kajenge. Tua mizigo yao, beba baraka, kainuliwe. Haleluya. Sasa kabla sijaongelea hiyo, nataka tusome pia kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wake wa 15. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Amen. Ukishuka hapo chini endelea, jiosheni, jitakaseni, ele inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu, nanyi mkikunjua mikono sitafanyaje? Unayesoma si ujibu. Utachangamka tu kwa lazima. Mnapokunjua mikono yenu sitafanyaje?
Sitajibu.
Ati nini?
Nitaficha macho yangu.
Ukikunjua mikono Mungu anafanyaje? Mtu ambaye anakunjua mkono anafanyaje? Fanya kila mtu kunjua mkono. Kunja mkono. Fungua, kunjua mkono. Funga ngumi. Kunjua. Kuna kukunjua mkono na kuna kukunjua hii kiganja. Sawa? Kukunjua mkono maana yake mkono umefanya nini? Umejikunja hivi. Sasa unataka kufanya nini? Unyoshe. Sawa? Sasa nasema Mungu ukikunjua mkono, yeye anafanyaje? Anaficha macho.
Anaficha macho.
Anafanyaje?
Anaficha macho. Anaficha macho.
So kumbe kuna watu umekunjua mkono. Kukunjua mkono maana yake ni ile kwenda kwenye biashara, kwenda kazini, kwenda kwenye kufanya nini? Yaani unatamani kufanya vitu. Umeelewa? Sasa kama unakunjua mkono alafu Mungu akificha macho, unabarikiwa?
Hapana. Hapana.
Sasa kwa nini Mungu aseme yeye anaficha macho ukikunjua mkono? Sababu anasema mikono imejaa nini?
Damu.
Damu. Imejaa nini?
Damu.
Imejaa nini?
Damu.
Nani aliwahi kumwaga damu? Lakini kama polisi mko hapa, wapo hapa watakukamata. Watu tuishie pale. Sio kwa uliwahi kuua hapa. Kanyosha mkono polisi wakakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi hapa mambo ya kwanza kwenda polisi saa hizi haifai. Kazi yetu ni kufukuza mapepo na majini. Sasa nimeongea hapa kuna mambo mangapi? Mawili. Kuna mikono imejaa damu na kuna mabega imebeba mizigo. Kwa hiyo kuna watu hawabarikiwi kwa sababu mikono imejaa nini? Damu. Mikono iliyojaa damu ni mtu ambaye ni mtenda dhambi, ni mtu ambaye mtu anayetenda dhambi, maana yake umekosana na Mungu, kwa hiyo umekuwa ni wa ibilisi. Maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa ibilisi. Kwa hiyo kama we ni mtenda dhambi, maana yake mikono imejaa damu, kwa sababu nia ya ibilisi siku zote ni kumwaga damu. Nani ananielewa? Kwa hiyo pamoja na kuombea maisha yako ya mikono, ama tunaombea mikono yako, rudi kwenye wokovu na usimame kwenye wokovu, uache dhambi, ili kwamba ukikunjua mikono, macho ya Mungu yatazame kazi ya mikono yako. Tunaelewana mpaka hapo? Mikono iliyojaa damu ni mikono ya aina gani? Unaona kuna wale watu wanaitwaga watu watengeneza fitina ama watu wa hila. Mtu anayetengeneza fitina ni mtu anaweza kutunga uongo kwa ajili ya mtu, na yule mtu unajikuta anafukuzwa kazi. Unatunga maneno ya uongo juu ya mtu, yule mtu anaanza kuishi maisha ya mateso. Manake maisha anayoteseka yeye kwa sababu ya uongo wako, manake damu yake, yale maumivu anayopitia kwenye maisha, wewe ndio unatakiwa uyalipe. Kiswahili kinaeleweka vizuri? Mfano, Mungu nisaidie, nitolee mfano kwenye mahusiano. Wangapi waliwahi kuingia mahusiano yakavunjika kwa sababu ya maneno?
Au uliwahi kugombana na mpenzi wako? Inaweza kuwa hayakuvunjika lakini mligombana kabisa kwa sababu ya maneno. Inua mkono juu. Oh, kumbe nyinyi mpo. Mungu wachache. Hakuna shida. Mungu awabariki sana wale ambao hamjapitia hiyo ngoma. Sasa wale waliopitia watanielewa. Haleluya. Mfano kwenye mahusiano umependana na bebi wako vizuri kabisa. Anatokea mtu anakuja anamwambia mpenzi wako, kama wewe ni wa kike, anatokea mwanaume anamfuata huyo mwanaume wako wewe. Anamwambia ise jamaa, achana na mke wangu. Mke wako kivipi? Sasa, huyu tulianza naye zamani. Hajawahi kukuambia. Jamaa anavuruga. Hajawahi kuniambia, mimi hajawahi kuniambia, sijui chochote. Tulianza naye muda mrefu, ni wangu. We niachie. Kiustaarabu sisi ni wanaume, we niachie. Mmenielewa vizuri? Huku kwa wanaume jamaa hata kuwa na sauti kubwa, anarudi kwako sasa. Yaani ulinionaje? Kwa nini? Yaani anakuwashia moto, unalia mimi sijui, nimekwambia nitakupiga, hautaelewa. Anakuwashia moto nikisha akwambia usinijue nisikujue. Kama ndo wale wanaume wa siku hizi wanawanunulia iPhone, anabeba na iPhone juu. Sui safari. Unatoka hapo unachanganyikiwa. Nini kimetokea? Na yeye hakwambii nini kiliendelea. Yeye anakuwashia tu moto, anakuacha. Sasa yule aliyetengeneza ile sentence, ndio maumivu yale utakuwa unalia, machozi unayolia, gharama yake analipa aliyesababisha.
Amina.
So kuna Wakristo wengine makanisani, afadhali yenu kanisa ni chache, ni changa, ila msifikie huko. Sawa? Kuna Wakristo kanisani, mtu anatoka anaweza kuambia unaniona hivi mimi baba hapa hapindui, nimemweka hapa. Mmenielewa Kiswahili? Na anayeongea ni wa kike. Wewe unapiga sawa. Kwa hiyo mchungaji wetu, maana yake huyu ni ngoma yake. Halafu anajifanyika pale anasema Yesu anawapenda, sio acha dhambi. Kwa nini? Unanielewa mpaka hapo ninachokiongea?
Amina.
Unavunjika moyo, unaacha ibada. Wakati utaacha ibada, yule aliyechonga yale maneno ya uongo juu ya mchungaji, mateso utakaoenda kupitia kule, shetani amekukamata akaanza kukusulubisha. Maumivu utakayokuwa unapitia, gharama yake anayelipa ni nani? Yule aliyetengeneza maneno.
Amina.
Umeelewa vizuri? Ndio sasa hata kanisani kuna watu huwa hawaelewi. Unapoumba maneno ambayo hayana maana, yanasababisha mtu mwingine anavunjika moyo juu ya huduma. Yanasababisha mtu anavunjika imani juu ya mchungaji wake. Wewe unakuwa unaona kama nimeweza, nimeliweza hili, nimelitoa kanisani. Lakini gharama yake, maumivu, akitoka hapa akaenda kufa, wachawi akaweza kumuua, hiyo damu yake wewe ndio unalipa, inakaa kwa mikono. Unanielewa vizuri? Inakaa kwa nini? Kwa mikono yako. Anaweza toka hapa akaenda kwa mchungaji, anakutana na mchungaji tapeli, mwizi, anamtapeli nyumba na kiwanja na vitu vingine vya thamani. Maumivu atakayopitia baada ya kutapeliwa, gharama yake halipi yule mchungaji aliyemtapeli. Wewe uliyemvunja moyo kwenye imani ya kwanza ndio unatakiwa ulipe hiyo gharama. Kiswahili kinaeleweka vizuri? So ndio hata kanisani kuna watu unaweza kuwa umeokoka lakini unaozoea wokovu. Kuna watu wanaozoeaga wokovu. Wokovu hauzoeleki. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini huyo huyo Mungu anasema Mungu ni yule yule, yeye habadiliki. Ni uongo. Habadiliki kwa maana anaitwa Mungu, lakini matendo yake yanabadilika. Angekuwa habadiliki, zamani wachungaji walikuwa wanatembea na zile masuruali za sukuma twende. Sawa? Na Mungu alikuwa anaongea nao. Wanavaa makoti moja hivi ya kule kwetu kule tunagema Ulanzi, makoti ya kugemea Ulanzi. Makubwa hivi, koti bega inafika hapa. Mkono anafika huku, yani ni mkono akiingiza huku sadaka hazitaonekana. Nani ananielewa vizuri? Mungu alikuwa anatembea nao. Lakini yule yule Mungu amedevelop. Wachungaji leo wanavaa suti na tai na zinakaa zinafiti kwenye mwili, na bado huyo Mungu anafanya nini? Anaongea nao na anatembea nao. Sasa Mungu habadiliki kweli?
Nani ananielewa? Zamani ili injili wafikie watu kwani kwenye nyumba kwa nyumba, hodi, tumekuja kukuletea habari njema, Yesu anakupenda, acha waganga. Siku hizi utasikia tu msikilizaji popote pale ulipo, leo ni siku ya kipekee, ni siku ya baraka. Unasema huyu ni nani? Ngoja nisikilize mpaka mwisho, kesho nashawishi kuenda kanisani. Sasa si Mungu hajabadilika kweli? Mungu anakuwa yule yule, lakini matendo yake yanabadilika kulingana na karne zinavyoendelea. Nani ananielewa? Kwa hiyo sasa ukiwa kanisani lazima ukubali mfumo wa mabadiliko ili roho yako isikae kwenye eneo moja. Wale ambao hawawezi kutaka mabadiliko, roho yao huwa inadumaa. Roho ikidumaa inatengeneza kitu kinaitwa mazoea. So hautaogopa mchungaji, hautaogopa maombi, hautaogopa neno la Mungu, hata sadaka hautaziogopa. Mwisho wa siku unakuwa mwizi wa sadaka kanisani.
Amina.
Nani ananielewa? Ukiiba sadaka kanisani, mateso aliyokuwa anapitia yule aliyetoa sadaka ni yako kwenye mikono. Si hajafika kwa kuhani, haijafika kwa kuhani.
Amina.
Nani ananielewa?
Amen.
Hata sadaka ukifika hapa, sauti ya Mungu ndani yako au roho yako inakusukuma, hisia zako zinakwambia toa sadaka 20,000. Usipoitoa umeiba. Umefanyaje?
Umeiba.
Hapo unaitwa umebeba mzigo wa wizi. Kwa hiyo sasa mikono ya mtu inaweza jaa damu kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya dhambi. Lakini kuna damu ya aina ya pili, ni roho za kurithi. Umezaliwa chini ya familia ambayo ina maagano yaliyo kinyume na Mungu, ina madhabahu zinazomkataa Mungu. Familia zile zinaabudu waganga, kwa lugha nyepesi nitumia hivyo, ama wanaabudu miungu. Kwa hiyo wao imani zao hazipo kwa Kristo, zipo kwa mashetani. Unapozaliwa kwenye ile familia, unajikuta ile familia imedumu kwenye mila ambazo hazistahili mbele za Mungu. Sasa yale mabaya wanaoyatenda kwa kuabudu mashetani, na Mungu anasema tusiabudu miungu mingine ila yeye. So ile dhambi ya kuabudu miungu mingine, malipo yake inakaa kwa mikono yako, kwa sababu umetokana na hiyo damu na hiyo familia. Ndio maana Mungu ili aweze kutengeneza watu wawe wanamwamini yeye vizuri, anasema lazima watu wazaliwe mara ya pili. Kwa nini wanazaliwa mara ya pili? Maanake anafuta uzaliwa wa kwanza ambao umebeba asili ya familia, ambao inategemea na asili ya familia ilikuwa inaabudu nini. Kama ilikuwa inaabudu mizimu, maana yake wewe unapookoka unaitwa umezaliwa mara ya pili, tena sio kwa maji wala sio kwa damu, sio kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Maanake anavunja uzao wako wa asili, anakuingiza kwenye uzao mpya. Anapokuingiza kwenye uzao mpya, lengo ni nini? Ni akomboe mikono yako, akomboe akili yako, akomboe vision yako, akomboe destiny yako, ili wakati anaanza kutembea na wewe muwe mnaweza kuelewana. Nani ananielewa? Ndio tukisema maombi kama haya kwamba tunakomboa mikono yako, lengo ni nini? Tunataka hivi, Mungu anapoweka msukumo ndani yako, nenda kaanze biashara labda ya mbao. Anapokupa mtaji, tukikwambia kwenye hii hela toa kwanza fungu la 10, Kiswahili kitaenda sawa. Lakini kama hujazaliwa mara ya pili, umepata hela, unataka kufanya biashara, tukakwambia kwenye huu mtaji toa kwanza fungu la 10, inatakuwa kwanza utoe faida. Faida hii ya kwanza hapo ulianzia imetoka wapi? Ilikoanzia imefika mikononi mwako, toa fungu la 10, nenda kazalishe. Baada ya kuzalisha faida utoe fungu la. Inawavuruga hapo. Hapo Kiswahili kitaenda sawa kama umezaliwa mara ya ngapi? Na kama uko hapo utoagi fungu la 10, haujazaliwa mara ya, wewe bado ni mpagani unayesali kanisa la walokole. Yesu alisema chakula cha watoto tusiwape umbwa. Kwa kama uko na kanisani haujataka kuokoka, huna hata mpango wa kuokoka, wewe ni nani? Umbwa. Watoto, si Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwafanya nini?
Walifanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya. Sasa hapa wale waliookoka wanaitwa wana wa nani? Wa Mungu, ama watoto wa Mungu. Kama hujaokoka wewe sio mtoto wa nani? Wa Mungu. Na sasa kama unakuja kwa watoto wa Mungu, unakula chakula cha watoto wa Mungu, si ndio? Wewe ni nani? Ni mwizi, mdowezi au ni nani? Kwa hiyo mimi nataka uzaliwe mara ya pili, ili mikono yako inapokombolewa, ikifika saa ya kutoa kwa Mungu toa, ikifika saa ya kuzalisha zalisha. Tumeelewana mpaka hapo? Na hapo wengine sasa wanaangalia kwa huruma, ukisema kwenye kutoa tu mtu kichwa inahama, imani inakufa. Nisikilize nikwambie, msingi wa kufanikiwa kwenye ufalme wa giza ni kutoa, na msingi wa kufanikiwa kwa Mungu ni kutoa. Misingi yote inafanya nini? Inafanana. Kinachotofautisha ni aina ya Mungu na madhabahu, kwamba wao wanatoa kwa Mungu shetani na madhabahu ya nani? Ya shetani. Ila wewe unatoa kwa Mungu wa mbinguni na kwa madhabahu ya nani? Ya Mungu. Nani ananielewa? So sheria ya kufanikiwa imejengwa kwenye kutoa. Hakuna mtu anayefanikiwa bila kutoa. Usipotoa ulivyo navyo utajitoa wewe. Mimi nimekutana na mtu ambaye aliwahi kutoa kizazi kwa sadaka. Anaishi lakini alitoa kizazi asiwahi kuzaa, ili tu awe na nguvu, awe na hela. Na ni ukweli alikuwa hazai. Umeelewa? Ningekutana na mtu ambaye ni mwanaume naye ametoa nini? Kizazi, ile mbegu zinazozalisha mtoto akazitoa kuwa nini? Sadaka. So anaweza lala na mwanamke yeyote wakati wote, lakini hawezi kuzaa. Sababu gani? Alitoa zile sadaka na ni agano aliingia ili awe tajiri. Nani ananielewa? Ama yake alikuwa hana cha kutoa, akaamua kutoa viungo vya nini? Vya mwili, havijakatwa. Sio kwamba haruhusiwi kulala na mwanamke, anaruhusiwa. Ila unalala na mwanamke alafu mbegu ni ya nani? Ni ya mapepo. Kwa mbegu zitakazomwingia huyu mwanamke ni za nani? Ni za mapepo, sio zake. Mungu atusaidie. Ndio maana kama mko hapa, mfunge miguu. Unaweza lala na mwanaume unadhania ni yeye, kumbe mwanaume mwili ni yeye, ila mbegu ni kiumbe kingine. Ndio maana leo hii kuna watu wengi sana wanapata magonjwa ya mauvimbe kwenye kizazi, sijui mirija imeziba, sijui imefanyaje, sijui mafangasi, sijui ma UTI. Chanzo chake unajikuta kuna watu ambao unalala na mwanaume ambaye alishatoa mbegu zake kuwa sadaka kwa mapepo. Mwanaume sasa unalala na mwanamke ambaye alishatoa kizazi kuwa sadaka kwa nani? Kwa mashetani. Sio kwamba hakipo. Haleluya. Atajitahidi kukufurahisha kitandani, lakini unakutana na nani? Unakutana na nani? Na shetani. Unakutana na kuzimu. Tumeelewana mpaka hapo? Kisha baada ya muda unajikuta unafukuzwa kazi. Baada ya muda unajikuta biashara unaichukia we mwenyewe. Baada ya muda unajikuta mimi maisha mjini sitaki, naenda kuishi kijijini. Kijijini huna shamba, lakini unang'ang'ania kwenda kuishi wapi? Kijijini. Unanielewa? Unatoka huko na maplani yako, nikifika kijijini nanunua shamba kubwa, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Unafika kijijini hakuna hata kitu unafanya. Kumbe kuna mwanamke ulilala naye ambaye ndani yake mfumo wote wa uzazi aliutoa sadaka kwa shetani. Sasa wewe umekutana naye, umekutana na shetani live. Na kwa sababu mwanamume ukikutana naye, si ataachilia ndani yake mbegu zake, hizo sperms. Sperms zimeunganishwa na damu. Kwa hiyo umeingiza damu yako kwa kizazi cha mwanamke ambacho kiko chini ya shetani. Kwa hiyo umekabidhi damu yako kwa shetani. Sasa niko nafundisha vitu ambavyo sikutaka kufundisha. Inawezekana kuna mtu anataka kuokolewa katika hilo. So kanisani ukiambia watu acha uzinzi, sasa mchungaji anaelewa utamu huyu ama haelewi? Acha uzinzi, anaongea kwa sababu yeye ameoa. Kumbe shida tunataka kufanya nini? Kuprotect afya yako ikae sawa, akili yako ikae sawa. Wewe hujawahi kuona mtu anaweza kabisa, mdada mtu mzima na akili yake yuko tayari kabisa kwa umri wa kuolewa, Anambamba, anamng'ang'ana mume wa mtu. Hatumwambie vipi. Mwanaume wa watu anaweza kumwambia wewe nimesema niache. Yeye akamwambia hai, ni wewe tu, bora nife. Unafikiri ni yeye huyu? Kuna roho ziko ndani yake zinatafuta mume wa mtu ili akilala naye akili ya mwanaume ihamie kwake. Naona jifanya unasema mbona nimeokoka mimi vimenivaaje? Wamekuvaa hivyo. Ulikuwa hujakombolewa, wazaliwa mara ya pili. Sijakusema wewe. Haleluya. Inua mikono juu, sema kuanzia leo kila mamlaka ya kimashetani iliyokaa ndani yangu kama mzigo, leo ninaitua, naitua, naitua kwa jina la Yesu. Kila mzigo wa kimashetani uliokaa kwenye mikono yangu, kwenye mabega yangu, leo naisambaratisha, nausambaratisha. Ewe mzigo wa kimashetani, achia mabega yangu, achia mabega yangu, achia mabega yangu kwa jina la Yesu. Amen. So Biblia inasema itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wa shetani unaokaa begani mwako ni mzigo wa aina gani? Haleluya. Ni mzigo wa aina gani? Ni mzigo ambao unaitwa ni mamlaka ya shetani imekaa kwenye mabega yako. Kwa nini hiyo mamlaka ya shetani inakaa kwenye mabega yako? Kwa sababu mabega ya mtu inawakilisha mamlaka. Ni mamlaka ya kishetani, ya kimashetani. Maana yake hivi, wanakuja kuondoa mamlaka yako ya kimbingu au mamlaka yako ya Mungu, mamlaka yako ya rohoni ambayo imeambatanishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanaiondoa kwenye mabega yako, wanaweka mamlaka yao. Wakiweka mamlaka yao, popote utakaposimama utakuwa una present ufalme wa shetani, una present mamlaka ya mashetani. Nani ananielewa? Unasimama kwenye biashara vizuri kabisa, lakini wakati wateja wanakuja, wewe ukisema mtu mwenye mamlaka ni mtu anaweza kuambia kaa chini, unakaa; simama, unasimama; nenda hivi, unaenda; fanya hivi, unafanya. Umeelewa vizuri? Inago hiyo hainaga ubishi mtu akiongea mwenye mamlaka, sawa? Sasa wewe ndani yako kama umekupandikiza hiyo mamlaka ya kimashetani, unafika mteja anakuja, kama ni mtu ameokoka, hamtamachi naye. Wale walioifanya biashara, uliwahi kuona kuna mteja anaweza kuja hajakuongelesha lakini ukamchukia. Anaweza kuwa anaongea na wewe unasema amalize haraka haraka, yani hautaki kuongea naye. Unajiuliza nini kinasababisha ukatae kuongea naye? Ni mamlaka alionao na mamlaka alionao zinafanya nini? Zinashindana. Roho iliyompa hiyo mamlaka na roho iliyokupa wewe mamlaka zinafanya nini? Zinashindana. Hata kanisani, si unaona mko hapa hivi, mwenye mapepo saa hii usifikiri kama ananipenda, anaweza kuwa na hasira, ila sasa akitaka kuinuka, nguvu ya Mungu imwambia unakaa hapa mpaka mizimu itoke. Ndio nilikuwa naambiaga watu wa Arusha, huyu ukinikasirikia asubuhi, jioni utanipenda. Pepo tu zikiisha utanipenda tu. Ila tu kama una mapepo ziko, huwezi nipenda. Tunapendanaje? Haiwezekani. Kwa sababu mimi nikisimama, authority yangu inasema kaa chini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni mkubwa kuliko ufalme wa shetani. Na wewe ukisimama, mapepo yanakuaminisha kwamba unaweza nikalisha mimi chini. Sasa nani atakaa chini? Nani atatawala mwenzie? Kwa hapa kwenye kushindana hapa hatuongei, lakini mamlaka iliyo ndani yangu na mamlaka iliyo ndani yako zinaongea. Nani ananielewa? So shetani anapokubebesha mzigo, anaondoa mamlaka yako halisi ya kwenye ulimwengu wa kiroho, anaweka mamlaka yake. Ndio unasimama mahali ukitembea, kama kuna wachawi hata hawakuogopi, unang'ang'ana kwa jina la Yesu, wachawi wa mtaa na wakanyaga, wachawi mliokuja kwenye nyuma yangu na wakanyaga, kuanzia saa hii na wapiga, naita fimbo za mbinguni. Yaani unawapiga we, unalala hivi, unashangaa koromeo imebanwa. Ukitaka kupumua, Yesu! Unaamka hapo, kwa jina la Yesu, shindwa, shindwa shetani, shindwa shetani.
Shindwa shetani. Ushakamatwa na uliwapiga kisha wamekuja kukukalia. Sababu ni nini? Ulikuwa unawafukuza na hauna mamlaka. Wamekupachika ya kwao kisha unawafukuza. Unawafukuzaje ndani wako? Nani ananielewa? Kwa leo nikiondoa hiyo mamlaka yao kwenye mabega yako, ninataka ukisimama ukiambia ufalme wa giza nyamaza, wachawi wanyamaze na sauti yako ina mamlaka kwenye hilo eneo. Aya. Unasimama mahali unasema nakataa umaskini. Yaani umaskini unifuati, unioni mimi wa umaskini kwa jina la Yesu. Mamlaka ya umaskini kwenye mabega yako inaruhusu kesho unapata hela, unapata 100,000. Mamlaka ya umaskini inakwambia leo vunja ukimya, nenda supermarket. Umesahau kutoa fungu la 10, unaingia wapi? Unaingia supermarket tena kubwa, loku nini ile lokustemo pale. Unaenda pale. Unazurura we, unazurura, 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 unazurura. Hela inakwambia wewe, nitoe mfukoni. Unakuja unaangalia ka kitu ka ushamba ushamba tu. Kanauzwa bei kubwa. Unasema, ngoja ninunue hiki. Umeelewa vizuri? Au unakuta kagauni kamekaa kwenye ule mdori. Kagauni kwenye mdori kana hipsi. Wewe unasema, mnitolee hii. Dada, kuna mpya ziko huko, unitolee hii hii. Unachukua, unasahau kama wewe hii yote ilikuja tumboni. Unasahau. Unafika sasa nyumbani, unavaa gauni, ukiangalia kwenye kioo unasema Mungu wangu, hela yangu, hela yangu ndio hairudi. Laki imeisha, alafu fungu la 10 ya kufanya nini? Haukutoa. Unanielewa vizuri? Utawaambia marafiki zako nimenunua nguo ya bei kubwa, lakini fungu la 10 kufanya nini? Hukutoa. Na kama unasomaga Biblia, soma Biblia kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 12. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana kwa sababu hamtoi, kwa sababu mnaniibia mimi zaka na dhabihu. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ulikuwa kanisani unafukuza roho ya nini? Ya umaskini. Mungu akapenyeza hela 100,000, ukasema Mungu amejibu maombi, ukakataa kutoa fungu la 10. Umelaaniwa kwa nini? Ile roho ya umelaaniwa kwa laana inaendelea kuishi, ndio inakuongoza uende local system more. Umenielewa mpaka hapo? Unanunua gauni, unaweza kukuta kumbe wameweka mdoli mfupi, gauni nafikia wapi? Hapa. Unasahau kama wewe una roho ya Wasukuma mrefu, unakuja kuvaa gauni unashangaa ni bode. Unajua kibode? Unavaa gauni naishia hapa. Mume wako anakuangalia anakuambia umeanza lini haya mambo? Nisikuone hapa. Ndoa inavunjika, kagauni hurudishi, unarudi kanisani kwenye maombi. Nunua mafuta ya upako, hela uliyopewa jana iliishia lokusitemo. Hela ya mafuta upako hauna. Pastor anakuambia kanunue mafuta upako. Unatoka hapo unajifanya una maandiko. Kwani bila mafuta siponi? Sasa niwekee tu mkono. Ah, ni roho ya umaskini na kusumbua. Sema kuanzia leo, roho za kunichanganya hazina mamlaka kwenye mabega yangu kwa jina la Yesu. Mabega yangu kuanzia leo yanakombolewa kwa jina la Yesu, na mikono yangu inakombolewa kwa jina la Yesu. Amen. Hapa mwanze kunielewa kidogo. Ehe. Mzigo wake begani mwako. Kuna watu unavishwaga tabia na sio yako. Tabia na sio yako. Usiwahi kuona watu wale wanatembea barabarani wanajiuza ukazania ni wanapenda. Kuna watu sio tabia yao, ila wamebebeshwa nini? Mzigo. Akitembea hivi amefunika nguo mpaka chini, anaona ni mshamba. Akiachia vipaja wazi ndo anajiona wa mjini. Shida hapa sio yeye, ni nini?
Unapewa tabia ambayo sio ya kwako. Kuna mtu natamani kuomba sana, lakini kila ukijaribu kuomba unasema leo nimetoka maombi kanisani, nikifika nyumbani nitaomba. Unaingia chumbani unapiga magoti. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafa, kwa jina la Yesu, Baba, naomba nipatie hela. Kataa usingizi, pepo ya usingizi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Na nisimame. Maombi lazima niombe leo. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia saa hii ninapinga roho ya umaskini. Hivi havinielewi hizi maombi. Bwana, chukua Biblia nisome. Naanza. Haya ni maono ya Isaya mwana wa. Unaamka kesho asubuhi. Labda tuelewa mpaka hapo. Usipoamka asubuhi unashtuka usiku saa 8. Na yeye usiku saa 8 unashtuka nini? Unashtuka simba alikuwa na kukimbiza. Yaani ile anataka kukumeza ni unaweza aya, kumbe ilikuwa ndoto. Afadhali, asante Yesu. Unanielewa mpaka hapo? Sababu ni nini? Unatamani kuomba ila mzigo ya mizimu inasema huruhusiwi kutafuta uso wa Mungu. Lazima unyamaze kimya. Umenielewa mpaka hapo? So kuanzia saa hii kama ulibebeshwa huo mzigo, sema na ufyatua. Sema na uondoa. Nani ananielewa? Usicheke tu hapa ukazalia mimi niko nachekesha, niko nakufundisha. Nataka kila mtu kitoka kanisani ukisema leo saa 4 nitaomba, ikifika saa 4 Roho Mtakatifu akukumbushe kuomba na uombe. Ukisema usiku nitaamka kuomba, usiku uamke kweli na ufanye nini? Uombe na upate mpenyo rohoni. Sio unaomba tunapiga makelele, Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na imeandikwa usitaje jina la Mungu wako bure. Wewe unang'ana tu kwa jina la Yesu, kwa jina la nini? Sema maelezo yanayoeleweka. Hata kanisani unaweza ambia watu tuombe hivi, piga makofi. Mimi hapa sijui kwenu sijaona. Kule kwetu unaweza ambia watu piga makofi, omba. Sasa kanisa yangu ni kubwa. Mtu anatembea na spidi. Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu lifanye nini? Lazima ongee sentence inayoeleweka. Yesu hakusema omba omba jina langu. Omba lolote kwa jina langu. Umeelewa vizuri? So Wakristo wengine wanataja tu jina la Yesu. Yaani anaweza omba maombi dakika moja, ametaja jina la Yesu mara 20. Nani ananielewa? Hata wachawi wengine wakombee tu, mchawi toka hapa kabla sijakuua, ondoka. Na anatakuwa afanye nini? Bila hata kutaja Yesu. Hapo utasema sasa pastor unatupeleka wapi? Ukiwa na mamlaka ndani yako, kuna vitu haviruhusiwi kukusogelea. Kuna watu hawaruhusiwi kukaa karibu yako. Kuna tabia haziruhusiwi kukaa karibu yako ama ndani yako. Nani ananielewa? Mimi maishani mwangu kwenye ulokole napenda mamlaka. Kusulubisha wachawi na washirikina. Ya napenda, nasikiaga raha. Yaani nisikia mapepo na kufa. Nasikia raha kweli. Mmenielewa vizuri? So mimi nataka na wewe uwe na hasira. Sasa issue isiende tu kwa wachawi, kuwa na hasira na wachawi, kuwa na hasira na umaskini, kuwa na hasira ya kuja kanisani bila sadaka. Sikusemi wewe ambao hujaja na sadaka. Inawezekana huna hela. Ila kuanzia kesho tukimaliza hii semina, ndio maana niko nafungua vyote, mikono nafungua, miguu nafungua. Jumapili tunabadilisha damu kabisa. Ukuwe na damu ya Kristo inayotangaza inanena mema kuliko damu ya mizimu ya ukoo.
Ili kuanzia Jumatatu inayokuja ukienda, hata kama ulitafutaga kazi miaka 20, tukimaliza hii semina nenda tena tena kule kule ulikoombaga nenda. Hata kama biashara ilikufaga, ukipata mtaji anza tena. Uone kama itakufa. Ikikufa maana yake hii semina ulikuwa kichwa nje na mwili ulikuwa hapa. Kama mwili uko hapa na akili iko hapa na moyo uko hapa, nakwambia lazima utajikuta unaanza kufanikiwa. Wangapi wanaamini katika kufanikiwa? Wangapi wanaamini watainuliwa? Haleluya. Ni tabia zisizofaa zinakaga kwenye mabega ya mtu. Nani ananielewa vizuri? Kuna mtu mpaka saa hii anatamani aache pombe ila hawezi. Kila akisema sirudii tena, ndio akitoka kanisani anapitia sasa ya kiustaarabu, anabeba anaenda kunywea nyumbani tena kimya kimya. Akimaliza kunywa ana sirudii tena baba, nisamee mimi. Tunaenda ama hatuendi? Haleluya. Na kuna mtu ana tabia inaitwa tabia ya kupenda visivyo vyake. Kuna watu wamepandikizwa tamaa ya kutamani tu vitu vya watu. Yaani ukiona kitu cha mtu unataka tukiwe chako. Ndio mwisho wa siku unakuwa mwizi. Unanielewa? Ushaikutana wale watu ambao kila sherehe ikitokea lazima azime nguo ya mtu. Unawahi kuwaona watu wa vile? Ukiona mtu wa vile ujue na mzigo. Na kama ni wewe una utue leo. Jikubali vile. Kuna mtu anajikasirikia, yani akijiangalia kwenye kioo anasema, hivi kwa nini mimi nilizaliwa? Hivi kwa nini mimi nipo? Ya. Bwana. Mwangalie jirani yako mwambie, Bwana. Haleluya. Unaangalia unasema, mimi. Lakini wewe unaenda barabarani unashangaa mtu akamwambia dada samahani. Unasema, unataka kuongea na nani? Achana na mimi. Kaka samahani za ya nimejaribiwa na shetani. Shetani toka. Jini kabisa Yezebeli toka, usinifuate. Unakimbia. Unataka kusimamishwa na watu. Ukifika unajikataa mwenyewe. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo? Kuna mtu unatamani vya watu alafu wewe pekee ujikubali. Vile ukupenda vitu vya watu sana ndio vinaharibu maisha ya watu wengi. Unakuta mtu mpaka saa hii yuko tayari alale na mwanaume, anamuona mwanaume ana ukimwi, yuko tayari alale na mwanaume mwenye ukimwi ili tu amnunulie gari. Na unaona kabisa kichwa kibangi kabisa kinasema ukimwi ni nini bwana? Dawa si zipo. Kwani wenye nao si wanaishi, mbona yeye anaishi? Ili tu upate gari. Bwana. Sema tena. Mara ya mwisho. Unanielewa mpaka hapo sasa? Unaelewa kabisa rafiki yako hatuliagi kwenye ndoa. Ni mchepuko na michepuko yake unaijua. Wewe ndio mlinda asili wake, mnataka umsiri wake. Wewe ndio msiri wake. Siku inatokea sherehe, unaenda kuomba nguo yake. Unavaa. Unategemea nini? Roho iliyo ndani yake inaishije kwenye kila nguo ya mtu ina roho ya huyo mtu. Kila nguo ya mtu ina harufu ya huyo mtu. Kila nguo ya mtu ina nafsi ya huyo mtu. Kiswahili kimeeleweka vizuri? So wale unaopenda kuazima nguo, kama una nguo nyingi usiazimishe watu, gawa. Fanya nini? Usiazimishe mtu hata anaenda kuvaa, kesho tena unachukua tena unaenda kuvaa. Hiyo hapana hiyo. Nani ananielewa? Ni mdogo wangu tu tunavaliana. Acha hiyo. Mtu atuliage kabisa, wewe unasema unaenda kuazima nguo yake. Maana yake ni mzigo ya kutamani vya watu. Jikubali vile ulivyo. Uko tayari kujikubali? Hata kama unapuliza moto wewe jikubali hivyo hivyo. Hata kama una tumbo kubwa wewe jikubali hivyo hivyo. Una tumbo flati jikubali hivyo hivyo. Wewe ni mfupi jikubali hivyo hivyo. Una nini huku wewe jikubali hivyo hivyo. Kama ni flati jikubali hivyo hivyo.
Ni mwembamba ukitembea kama upepo na kupuliza, jikubali hivyo hivyo. Ukitembea ni kama miguu inaenda kulia na kushoto, jikubali hivyo hivyo. Wewe ni mweupe, jikubali hivyo hivyo. Mafuta yamekataa uso, jikubali hivyo hivyo. Kila jambo lina wakati wake, na wakati wako wa kubadilika ukifika utabadilika. Mungu atakapoona saa hii ni saa ya tumbo lako kuwa flat, litashuka. Mimi nimeombea watu walikuwa na matumbo makubwa na zikarudi hivi. Usikuje nikuombee saa hii. Zikarudi hivi. Umenielewa vizuri? Na zikakuwa sawa. Kwa nini yako ikatae? Inakubali. Kama Mungu ametaka, inafanya nini? Nani ananielewa? Unakuja tu, mtu anakuja tena, nilipokea mtu mmoja anakuja, ananiambia, "Baba, naomba niombee niwe kama wewe." Uwe kama mimi. Kisha mimi niende wapi? Haleluya. Mimi niende wapi? Wewe ukiwa kama mimi, mimi niende wapi? Maana kwenye nafasi yangu tutasimama wewe. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Huwezi kuwa kama mimi. Mimi nataka kila kitu niwe kama wewe. Nikamwambia hakuna shida. Kufa afu uzaliwe kwa mke wangu. Uwe mtoto wangu. Nani ananielewa? Halo? Unanipenda tena? Kweli? Sasa jikubali vile. Mzigo mwingine ambao unakaa kwenye mabega ya mtu, sawa? Unaitwa mzigo wa dhambi. Mzigo wa nini? Mzigo wa dhambi ni roho ambayo inakuwa inakuongoza kutenda dhambi. Yenyewe kazi yake tu inataka ukosane na Mungu. Tukisema dhambi, kuna watu wanachukulia tu dhambi ni kuzini. Mtu anachukulia tu dhambi ni kuua. Dhambi ziko nyingi. Biblia inasema tunamkosea Mungu kwa maneno, kwa matendo na kwa kutokutii. Haleluya. Na kutokutimiza wajibu wetu. Sawa? Maneno ya kinywa chako umeongea mangapi yanayofurahisha watu, yanayojenga watu? Umeongea maneno mangapi ya kuvunja watu moyo? Mwanaume wako anakuambia nataka nianzishe biashara hii. Sasa aya, akili nasema huyu akianzisha biashara hii simpati tena. Mume wangu nakwambia ukweli mbele za Mungu hivi. Nipatie muda niombe. Unajifanya umekuja Penueli kwenye maombi, ukirudi na rudi na package ya uongo. Nilienda hadi kwa nabii, amesema kuhusu biashara usifanye. Kumbe domo lako na moyo vimekubaliana kwamba akienda kufanya hii biashara hautampata. Ni mapepo yale. Unadanganya sana. Kuna watu ni waongo. Kuna watu ni waongo. Waongo. Unajua uongo? Yaani kuna watu ni waongo. Yaani muongo. Na Biblia inasema shetani ni baba wa nani? Wewe kama ni muongo ni mtoto wa nani? Kisha unakuja hapa kanisani unasema mapepo fire, unasema fire. Pepo gani inaenda? Pepo gani itaenda? Jana tu umedanganywa unaomba hela uende saluni na ili hali unaenda kucheza kikoba na mume wako hajui. Kisha unafika hapa tunapinga roho ya mapepo. Mapepo yote piga mapepo, fire mapepo. Pepo gani inaenda? Haiendi. Maana we mwenyewe pepo. Kuna watu ni waongo. Acha nini? Uongo. Uongo sio tu roho ya kuomba, ni maamuzi. Ni nini? Maamuzi ya kusema Yesu uliye kweli, kaa ndani yangu na shetani toka. Baada ya kuongea ukweli, ukweli una gharama lakini unalipa. Nani ananielewa? Unamuona mtu kabisa ametoka kuzini saa hii. Kisha anambia hivi unaniona sasa? Yaani wewe bwana wewe ni mzuri, yani utaolewa. Je, unatoka kuzinizini unafikiri unaolewa, unaolewa uende wapi? Hata mtu tuko hapa pastor uko na wachunguza. Kama mtu kunaweza kuja hapa kanapiga magoti, naomba niombe nipate mume, kwa kweli nimeteseka, nimechoka, jamani na nini? Simu ukiikagua Ina namba za simu za kila mwanaume. Ana mwanaume mweupe, ana mwanaume mweusi, ana mwanaume mrefu, ana mwanaume mfupi, ana mwanaume mwenye kitambi, ana mwanaume fulati, ana mwanaume mwenye siksi, ana mwanaume ambaye hajielewi, ana mwanaume anayejua kuvaa, ana mwanaume ambaye hajui kuvaa. Yaani wote ametesti. Kisha nakuja nasema niombee nipate nani? Wa wapi? Anatoka wapi? Kisha unasema maana imeandikwa sijui mke mwema anatoka kwa Bwana, kwa hiyo mimi nitakuwa mwema kwa mume wangu. Mwema na ulianzia huku wapi? Wema unaanzishwaga mapema. Umenielewa mpaka hapo? Halo? Nani ananielewa? So we kama umepanga listi yako na unataka kuolewa, delete kwanza hiyo listi, alafu kaa mwaka mzima free, yani free. Free, yani free kabisa. Uko peke yako mwaka. Delete wote wale anayekutumiaga vocha weka pembeni, wa kukulipia kodi weka pembeni, wa kukununulia nguo za sikukuu weka pembeni, wa kukununulia nini viatu vya flati weka pembeni, wa viatu virefu weka pembeni, wa nini zile za makeup weka pembeni, wa nini weka pembeni, alafu baki peke yako na hauna hela. Baki peke yako tukuone, je, utasurvive? Ukisurvive mwaka huo, nina uhakika hapo maombi mzee hapa akisimamisha, Baba, katika jina la Yesu nainua mkono wangu huu, naita mwanamume wake mahali alipo waweze kuonana. Utashangaa miezi miwili tu ngoma ime connect, Bluetooth connected, njia zinafunguka. Lakini kwa hii mitandao mko nayo, ya mimi nakwambia ndoa ni ngumu sana. Wewe kijana kabisa, kijana kabisa, unaweza kusema sasa mimi ni kijana, Mungu nipatie mke mzuri, hata kae nivumilie, hata kae kupenda. Ushapitia wangapi? Kanisani ukiwa unaangalia hivi, wakikaa pamoja wawili, moyo huku na dunda pale, wanaambiana nini? Kisha unakuja hapo nasumbua mchungaji, naomba niombee nipate mume. Mizigo hiyo tu wa kwanza. Tunaenda ama hatuendi? Kuna mzigo wa mwisho. Hii inahusu waume za watu na wake za watu. Kuna mtu ana mzigo wa kukagua simu za mume wake na simu ya mke wake. Tunaelewana vizuri? Maisha ya kukagua simu ya mpenzi wako, mimi nakwambia ukweli. Ukiona na roho ya kukagua simu ya mpenzi wako kila dakika, unataka ujue alikuwa na chat na nani, alikuwa anaongea na nani. Simtetei, ila nakwambia ukweli, una roho ya bomu ya moyo. Roho ya bomu ya nini? Roho ya bomu ya moyo. Kwa sababu Mungu atusaidie, sijui kama niendelee kuongea. Bomu ya moyo ile ni mzigo. Yaani wewe mwanaume akiacha simu, unasema akienda roho inakwambia chukua. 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 Chukua tu, wewe angalia tu. Angalia tu juu juu. Na unakuta mwanaume wa watu yeye yuko tu vizuri, hata password kwenye simu hajaweka. Maana mwingine pia anaona kama wewe umebeba bomu la kukuua, anakwambia hakuna shida, ngoja nikuchomolee nini ile inaitwa nini ile tu kale kadude kale kapini, ngoja nikachomoe kabisa. Ehe, na kachomoa kabisa ili ufanyaje? Ujiangamize vizuri. Umeelewa? Unachukua tu simu hapa hivi, unashangaa mdada, tena rafiki yako, tena mchana mlikuwa wote, alafu anakuambia baby, asante, kwa kweli sijawahi kuona mtu kama wewe. Aise uliye naye sijui alikulipa nini. Unafanya nini? Hauzimi. Bugando wanaenda kukuzimulia. Ukienda zimuka Bugando, unashangaa anayekusaidia Ni yule uliona message. Unazima tena. Ukizimuka tu unamwangalia, unakumbuka ile message. Na hiyo message haipoteagi kichwani. Hadi namba ya simu, hata kama ulisoma sekunde tu zui, na namba ya simu inaingia kichwani. Ndio yule yule. Unazima tena. Kuna mtu anaelewa mpaka hapo? Halo? Utakuja kuzimuka mara ya tatu. Sasa mzee mwenyewe anakwambia pole mke wangu. Sasa hiyo shida ulikuwa unatafuta nani? Mwenyewe. Kuna mtu mmoja alisema nguvu ya kujua. Kuna mtu alijua kwamba aliyekuwa anatarajia kumuoa ana ukimwi. Akaumwa yeye akafa. Mwenye ukimwi akaendelea kufanya nini? Kuishi. Kuna vitu maishani mwako usitamani kujua jua. Sijasema ufiche mavitu yako ulete ujinga ujinga. Kaa vizuri, lakini na wewe jiamini na umwamini mwenzio. Mimi wakati nachumbia nilimwambiaga mke wangu, sharti la kwanza, kabla hata hujanipenda hutakaa uguse simu yangu, na mimi sitakaa niguse simu yako. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi najua wewe unalipa, kwa hiyo sitaki kufa. Alafu na wewe ujue na mimi nalipa, sitaki kukuua. Si ndio maisha yanaenda? Haleluya. Si nilikuwa najijua enzi hizo, nilikuwa niko kijana. Sio kama saizi nimekuwa babu. Nilikuwa kijana. So unaelewa kabisa kuna watu wanakoseaga message na kuna watu wanakosea kwa makusudi. Sisi wanaume tunatesekaga saa zingine. Mtu anakosea. Niliwahi kukaa ibadani hivi zamani, nimekaa ibadani kabisa. Nachukua simu hivi ibadani, sijui kama ni pepo gani. Na mimi nilikuwa ibadani kipindi hicho nilikuwa sichezei simu. Hiyo simu sijui kuzimu ikatoka wapi, kaambia chukua simu fungua. Nafungua simu hivi, kumbe simu yangu mtu akituma picha ilikuwa inajidownload yote. Nikabonyeza tu sehemu ya picha, nakuta picha ya mdada. Picha zaidi ya 5. Yuko mwili mtupu. Na yuko ibadani. Mbaya zaidi nageuka hivi, macho yakagongana. Jasho lilitoka. Enzi hizo sina mchumba, sina nini. Niko kivyangu tu. Nikajikaza, nikafuta zile picha faster faster. Simu zile ikashikwa na tunamaliza ibada. Message, barua. Samahani pastor, unisamee tu, kwa kweli nilikuwa namtumia mtu, bahati mbaya zimenikupitia wewe, sijui nini. Nikajua hii ngoma ni uongo. Anaelewa mwanaume yeyote anapenda kwa kuona, hapendi kwa hisia. Na picha hata ufute, usiku ndo inakuja vizuri, unaikumbuka. Sasa mimi nakufundisha ukweli, wewe unacheka. Si ni majaribu nimepitia. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, nikawaza nikasema hapa ningekuwa nimeoa, afu ndo simu iko na mke wangu, tutaelewana leo. Yaani uje uambiwe kabisa alikosea picha 5. Kama ni wewe hapo utaelewa? Eh? Si ndoa inakufa, itakuja kufufuka baada ya miaka 2. Sasa nani nataka pressure? Eh? Mimi nakwambia ukweli, hakuna shida. We kagua. Wa kwako kwambia wewe unakagua, we kagua. Ila ujiandae. Kuna siku bomu litakapolipuka. Halilipukagi vibaya. Linalipukia wapi? Kwenye moyo. Kisha utaanza kumwangalia mwanaume, unamwangalia hivi. Unaona hii jambasi. Ulikuwa unamuita baby, unaanza muita ili linguruwe. Si kuna watu mmeachika hapo kwa sababu ya message. Na kuna watu mmeacha watu waume zenu ama wake zenu kwa sababu ya message. Mzigo huo uko wapi? Mkono tunakwambia chukua. Chukua. Nani ananielewa? Mzigo wa mwisho ni Ni wa uvivu wa kumtolea Mungu sadaka. Uvivu wa kumtolea Mungu nini? Sadaka. Kuna watu wamebebeshwa mzigo kwamba akitoa sadaka kanisani anakosea, ila yeye anatakiwa asaidiwe. Umeelewa mpaka hapo? Ni mzigo, ni roho kamili inakuvaa, kwa sababu anajua sheria ya kufanikiwa kwenye madhabahu. Yaani unaona hapa hivi, hii inaitwa madhabahu. Unafikiri kwa nini watu wote hawakai huku? Sababu hivi, sheria ya mtu, Mungu yuko rohoni, sawa? Awe Mungu wa mbinguni au shetani, yuko wapi? Ili wewe kama mwanadamu uweze kuongea na Mungu ama uweze kuingia rohoni, ni lazima kitu kinachoitwa madhabahu kiwepo. Umeelewa? Na madhabahu ili ipitishe roho yako kwenda kwenye ufalme, kama ni ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani, ili madhabahu ipitishe roho yako, iruhusu ukiomba maombi yako yapenye kwenye ulimwengu wa kiroho. Hiyo madhabahu inahitaji sadaka. Inahitaji nini? Sio, ndio maana madhabahu ya shetani sheria zake inavyofanya kazi na madhabahu ya Mungu sheria zote zinafanana, vinatofautiana kwenye kitu hiki, Mungu wa madhabahu peke yake, kwamba huku kunaweza kuwa Mungu wa mbinguni na kule ni Mungu wa nani? Wa kuzimu. Sawa? Sasa huku kwa Mungu wa mbinguni watu wake ni wazembe. Ni wa nini? Wazembe. Wanaamini tu kwamba mchungaji akisimama akikuwekea mkono unapona. Ili nikuwekee mkono upone, maana yake ni nini? Huu mkono ni mkono kama wako. Tofauti ya mkono wangu na mkono wako, wa kwangu mimi kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu alishautengeneza. So roho ya Mungu inatembea ndani ya mkono wangu wakati wote. Nikiunyosha, ile roho iliyo ya Mungu iliyo ndani yangu inaingia ndani yako wewe, inapigana na roho iliyo ndani yako. So hizo roho ili zipigane na roho moja ifeli, zinahitaji connection ya nini? Madhabahu. Sasa ili madhabahu iruhusu hiyo nguvu itembee, ikudumie, ikuinue, ikubadilishe, lazima wewe uwe connected na madhabahu. Na hauwezi kuwa connected na madhabahu kwa maombi, unakuwa connected na madhabahu kwa sadaka. Biblia inasema hivi, mahali hazina yako ilipo ndio moyo wako upo. Haleluya. So unapotoa dhabihu kwenye madhabahu unatengeneza connection ya rohoni. Ndio unaweza kuwa huko nyumbani kwako ukiomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Penuel Church, ninakuita leo, fungua maisha yangu. Unapoomba nyumbani kwako, roho ya Mungu ambayo inaweka agano na pasta, ambayo inaishi kwenye madhabahu, inatembea, inakuja kule kwako, inakuguide, itapigana vita vyako. Kwa sababu gani? Moyo wako uko wapi? Uko hapa, hauko nyumbani kwako. Unaenda kuomba nyumbani kwako, lakini roho inayokuunganisha kwenye ulimwengu wa kiroho iko wapi? Kwenye madhabahu. Sio pasta anaweza kuwa sasa yeye ameenda kulala na wewe umeenda kulala kwako, ila unapoomba kwa sababu sadaka zako umezitoa, ile mamlaka ya mbinguni inakuja, inaachilia uwezo, inakuja nyumbani kwako na wewe unafunguliwa nyumbani kwako. Nani ananielewa? So ukibebeshwa mzigo wa kutokutoa dhabihu ama kutokutoa sadaka kanisani, maana yake utakuwa unaingia kanisani kama mgeni na unatoka kama mgeni. Nikisema mgeni namaanisha umekuja kutafuta Mungu usiyemjua, na unaondoka huyo Mungu hujafanya nini? Hujamjua. Mungu nisaidie. Nilisema leo ndo sifundishi, ndio nimefundisha kuliko siku zote. Halo? Mnisamee leo mnachelewa kutoka. Ila ngoja nimalizie saa hii. Sawa. So wakati mtu hatoagi dhabihu, hatoagi sadaka, maana yake ni ngumu maisha yake kufanya nini? Kubadilika. Kwa sababu mtu anaanzia kubadilika rohoni, sio mwilini. Akishabadilika rohoni ndio mwilini, mwili unaanza kuleta nini? Matokeo. Ukianza kuona mtu anaanza kuzeeka sana, ujue amezeekea wapi? Rohoni. Mimi nilikutana na watu ambao walikuwa ni wazee kabisa, lakini baada ya maombi nashangaa, kumbe huyu tu naye yumo. Lakini nilikuwa naona kabisa ni bibi au babu kabisa. Unasema mbona huyu kijana tena? Nani ananielewa mpaka hapo? Mimi mwenyewe niliingiaga kanisani nimezeeka. Nikikaa na mdogo wangu wa kumfuata, anayenifuata, mdogo wangu hapa. Yeye unamwambia shikamoo, mimi unaniambia mambo kama hujui niko mchungaji. Tofauti yetu ni nini? Yeye mpagani kumwambia okoke hataki. Mimi nimesimama huku, Mungu Tengeneza, unazidi kuwa kijana. Raha ya kuokoka ni pamoja na kurudishia miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na palale. Nani ananielewa? So maombi ya leo nataka nikuongoze hapa. Unapoweka mikono yako kwenye mafuta haya, nataka kila nila iliyokamata mikono yako, iliyokamata shingo yako leo ivunjike. Nataka kila mzigo uliobebeshwa ukuachie. Amen. Kuna watu utaanza kuona mikono ni miepesi mpaka utajiuliza kwani nilikuwa nimebeba nini? Umeelewa? Alafu baada ya hapo maombi ya mikono leo, kesho ni miguu. Sema miguu. So na kabla sijasahau, kesho unakuja na udongo kutoka nyumbani kwako. Zoa mchanga hapo nje unapoishi kidogo tu, sawa? Usilete ndoo ya mchanga. Zoa tu kidogo hivi tu unaotosha kwenye mkono, sawa? Weka kwenye, kama ni karatasi, funga vizuri, kuja nao jioni. Haleluya. Ibada ya kesho ni ibada nataka nikomboe miguu yako, nipatanishe miguu yako na ardhi. Nipatanishe miguu yako na nini? Hii ardhi ya Mwanza ikufanye uzalishe vitu vya thamani. Nani ananielewa? Nataka ikifika mahali, ifike mahali mtakuwa mnakaa hapa hivi, pastor akisema jamani tunataka hela ya redio, muwe mnashindana. Mimi nalipa peke yangu. Wewe unalipaje peke yako? Mimi nalipa ya mwezi. Hapa msemi amina. Na mkiomba mkipata hela mkitoroka, naambia pastor, fimbo unaona mizimu inapigwa hapa. Na nyinyi mtapigwa hivyo hivyo. Lakini nyinyi Mungu atawasaidia, hamtatoroka. Mkitoroka mtarudi. Nani ananielewa? Hakuwekea mafuta kwa mikono yako. Melvin yuko hapa, nilimuelekeza jinsi ya kufanya. Letee sahani. Kuna watu niliwapatia bahasha Jumapili. Wangapi wamekuja nazo? Kama nilikupatia bahasha Jumapili na umekuja nayo, njoo hapa mbele. Wote ambao nilikuagiza bahasha Jumapili, kama umekuja na sadaka yake, njoo nayo hapa mbele. Haya, wewe ambaye sikukupatia bahasha Jumapili, chukua sadaka ambayo uko nayo. Mwenye uwezo kuchukua sadaka 10,000, chukua 10,000, njoo uunganishe ungane nao. Unaweza chukua 5,000, njoo nao na wewe pia. Chukua sadaka yako. Mwenye uwezo kuchukua sadaka 10,000, chukua 10,000, njoo. Mwenye uwezo kuchukua sadaka 5,000, pia chukua 5,000, njoo. Na nyinyi sema ni sadaka ya ukombozi, sadaka ya kukomboa mikono yako, sadaka ya kubariki mikono yako. Njoo nayo mbele. Chukua sadaka 2,000, 5,000, njoo mbele. 1,000, njoo mbele. Kama unaona utaratibu wa kutoaga sadaka pia, Mungu akufungue na akusaidie. Kwa jina la Yesu, kila maagano ambao wachawi wameniwekea, kuanzia leo hayo maagano yavunjike. Ninapoweka mikono yangu kwenye mafuta, kuanzia sasa ninaamuru moto wako uingie kwenye mikono yangu na mikono yangu ifunguliwe daima kwa jina la Yesu. Haya, inua juu, na wale ambao hauna sadaka, inua tu mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wanaleta sadaka kwenye madhabahu yako, sadaka za kukomboa na kubariki mikono yao. Nami ninaamuru kwa mamlaka ulionipatia, sadaka hizi zikubalike na ziwe sababu ya maagano na ufalme wa giza ulio kinyume chao kubomoka na kusambaratika na kuteketea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo ninakomboa mikono yao, nabariki mikono yao, nafungua mikono yao. Ninaamuru kuanzia saa hii kila uchawi uliofunga mikono yao ukasambaratike na mizigo yote kwenye mabega yao ikavunjike na kuteketea katika jina la Yesu. Amen. Weka sadaka yako hapo.
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki wewe,
Uzoe mafuta, wewe unagusisha tu hivi, sawa? Unahakikisha tu unagusa mikono yako kwenye beseni vizuri, sawa? Yote miwili, sawa? Ukirudi kule, hiyo mikono yako unaipaka vizuri mafuta, mengine unaweza paka kwenye miguu yako, sawa?
tangu zamani, tangu sema wewe ni Mungu, Bwana wewe ni Mungu, ubadiliki, tangu zamani, oh, Bwana wewe ni Mungu haubadiliki. Yesu wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani,
Tangu zamani
tangu zamani,
haubadiliki, tangu zamani
oh,
haubadiliki.
wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki wewe,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe
Wewe ni Mungu haubadiliki.
tangu zamani
Tangu zamani
unatenda.
Yes.
haubadiliki.
Amen. Fanya mikono hivi. Hivi. Ifunge vizuri, kazi vizuri. Sema kuanzia sasa, jinsi ambavyo nimeshika mikono yangu, ninaamurisha kila kitu ambacho ni baraka kwangu kuanzia leo nitakishikilia, sitakiachia kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, jinsi ambavyo nimeshika mikono yangu, ninaamurisha kila kitu ambacho ni baraka kwangu, kuanzia leo nitakishikilia, sitakiachia kwa jina la Yesu.
Na kila mamlaka iliyoweka mizigo kwenye mikono yangu, kwenye mabega yangu, leo hiyo mamlaka naamrisha iachie mikono yangu kwa jina la Yesu.
Na kila mamlaka iliyoweka mizigo kwenye mikono yangu, kwenye mabega yangu, leo hiyo mamlaka naiamurisha iachie mikono yangu kwa jina la Yesu.
Aya, baki umeshikilia hivyo, nyamaza kimya. Kuna malaika wa operation wako anatembea kugusa mikono yako kuanzia mabega yako kwa jina la Yesu. Hiyo mikono ifunguke, hiyo mikono ifunguke, hayo mabega yaachie, hiyo madhabahu za giza zote ziachie kwa jina la Yesu. Kila mawakala wa giza na kusambaratisha na kubomoa Na amuru kuanzia saa hii, ewe pepo na majini na mizimu yote uliokamata mikono yake, uliokamata viwiko vya mikono, uliokamata mabega yake, saa hii ni mwisho. Hauna ruhusa ya kukaa kwenye mikono yake, hauna ruhusa ya kukaa kwenye miguu yake. Na amuru uponyaji wa kudumu ndani yake. Roho ya uharibifu na mamlaka za giza na zinyamazisha zote kwa jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amen.
Amen.
Piga Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Nimesema uje na nini kesho? Sawa. Nani anahisi mikono yake ina tofauti? Aidha umesikia imekufa ganzi au inauma. Yaani imetoka kuwa kawaida imekuwa mibaya. Inua mkono. Imekuwaje? Inawasha sasa hii. Tofauti na mwanzo, umehisi mikono yako imekuwa mepesi. Inua vizuri. Sasa hii nimeweka hiyo mafuta, ina operation inaendelea. Sawa? Mpaka hiki nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Haleluya. Kesho ni siku ya udongo, lakini kuna kazi kubwa ambayo tutaifanya nje ya udongo. Haleluya. Amen. Nilisema leo nitawapatia nini? Oh, kumbe mna
Je, kuna
wanaojua kusoma na kuandika tu. Kama hujui kusoma na kuandika usilete mwili hapa.
neno usilo liweza?
Na kama una roho ya kutaka mbili, hiyo roho ikutoke kabisa.
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna
Kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza.
neno?
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza?
Wewe unajua kusoma na kuandika? Unajua kusoma na kuandika? Moja jumlisha moja ni ngapi?
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Je, kuna neno?
Je, kuna neno, kuna neno,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nyinyi waimbaji, nyinyi mnaishikije? Mko salama ama hamjaokoka? Mbona nyinyi vyangu hamfanyi? Mko sawa? Haina shida. Mtakuwa mnawapigia watu makofi. Haleluya. Sasa hii kalamu, Habakuki siku moja alisimama akasema, mimi nataka nione kile Mungu atakachoniambia. Wakati alikuwa anataka kuona kile Mungu atakachomwambia, Mungu alichomtokea akamwambia, andika maono haya. Umeelewa vizuri? So kuandika ni wajibu wa kila mtu. Lakini hii kalamu mimi nakutuma nayo itakuwa na kazi, tutafanya nao kazi mara hizi. Kisha baada hapo nitakuachia utafanya kazi zako.
Sawa? Ila ya pamoja tutafanya mara ngapi? Kazi ya kwanza inaanza kuanzia leo usiku. Sawa? Ukifika nyumbani chukua karatasi nzuri. Sawa? Kubwa kabisa. Alafu unaandika hivi: anayeniroga afe, anayezuia biashara afe, anayezuia hiki afe. Kiswahili kimeeleweka vizuri? Mtu atasema sasa kwa nini niandike? Usiandike jina la mtu. Sijui fulani Usiandike jina la mtu. Kwa sababu unaweza mdhania mtu ndio mchawi, kumbe ndio anayekupenda na kuombea kila siku. Umeelewa? Wewe andika tu hivyo, anayenizuia kufanikiwa afe. Umeelewa vizuri? Anayezuia biashara afe, anayezuia maendeleo afe, hata anayezuia Penuel Church. Unaandika hivyo kwenye karatasi. Wewe vitu vyote ambavyo unaona kwenye maisha yako hutaki vizuiliwe. Sawa, unakuna taja anayezuia. Nani amenielewa? Alafu hiyo karatasi utaniletea kesho jioni. Kwa kesho unakuja na vitu vingapi?